Utafiti wa kampuni ya Centre for African Progress umeonyesha kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga yuko katika nafasi bora zaidi ya kuwa rais wa tano wa taifa hili. Matokeo ya utafiti huo ni Raila Odinga ana asilimia 53, naye mpinzani wake ambaye ni kinara wa Kenya Kwanza William Ruto ana asilimia 45. Kulingana na Centre for African Progress, George Wajakoya wa chama cha Roots na David Mwaure wa Agano wana asilimia 1 kila mmoja. Utafiti huo ulifanyika katika kaunti zote 47 kati ya Julai 31 na Agosti mosi. Kulingana na kura hiyo ya maoni, Raila ana umaarufu zaidi katika maeneo ya Pwani, Kaskazini Mashariki, Nyanza, Nairobi na Magharibi mwa Kenya. Naye Ruto anaongozwa kwa umaarufu katika iliyokuwa mikoa ya Kati na Bonde la Ufa. Asilimia 98 ya waliohojiwa wana nia ya kupiga kura, asilimia 1 hawajaamua, asilimia nyingine 1 hawatapiga kura.
Most people will go in, vote for president, and then keep voting. And they may be voting for whoever's picture they saw on a poster on the way to the polls.
Wakati huo huo, katika utafiti wa Tifa uliochapishwa hii leo, Raila Odinga amepata asilimia 53, William Ruto ni wa pili na asilimia 45, George Wajakoya ana asilimia 2, naye David Mwaure ana asilimia 0.2.
My sense of the electorate is that after nearly 1 year of Kivumbi 2022, that the media started on August 9th, 2021, that many people have pretty much had enough. I did not say enough is enough. I'm saying that people are looking forward to voting. They're saying we're coming out to vote.
Kulingana na sheria za uchaguzi, mwisho wa kufanya kura ya maoni ni siku 5 kabla ya siku ya kupiga kura. Giverson Maina, K24, Nairobi.